Mkate tu, vitu vya mwilini haviwezi kuleta uzima kwenye maisha ya mtu, ila neno la Mungu anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ni kweli hatuishi kwa miujiza. We don't live by miracles. We live according to the living word of God, and that word is the word of miracles. Tunaishi kulingana na neno la Mungu linaloishi, neno la Mungu la uzima, na hilo neno ni neno lililojaa miujiza, lililojaa miujiza. Where there is no way that you can believe in the word of God and you don't come up with the miracles, you don't experience miracles in your life. Yoyote ambaye umezama kwenye vina vya neno, you have entered into the depth of the word, you have entered into the realm of the manifestation of the word of God. You understand what I'm talking about. Unaelewa kabisa kwamba huwezi kuwa na imani katika neno la Mungu usiwe mtu wa miujiza. Huwezi kukaa kwenye neno usiwe na shuhuda. You cannot stay in the word and you don't have testimonies. Yoyote yule ambaye anaamini kwenye neno la Mungu lazima atakuwa mtu wa miujiza. Lazima mambo yatakayokuwa yanafanyika kwenye maisha yake, they will be beyond human capacity, thinking capacity. They will be beyond human understanding. They